Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbele yetu hapa nimewaletea dawa moja inaitwa kifunga. Hii dawa inafunga maswala na inafungua. Inaitwa kifunga. Mizizi yake hiyo hapo. Hii hapo kama unavyoona ni kifunga na kufungua. Na pia tena ni kinga. Hii kijiti kichukua mzizi wake huu, unaoona huu mzizi, ukakata kidogo kwa manuizi kwamba wewe ni kufunga. Nafunga kila mchawi asinione, mbaya yoyote anayenitafuta asinione katika ardhi hii. Na kweli ukiwa nao katika mfuko wako, nakwambia uwezo ukalogwa na mchawi wala dawa yake yote kukuona wewe wala mbaya yote. Hiyo ndio kazi yake. Alafu matawi yake nikwambie, kuonyesha hapa hapa. Ukiyachukua matawi haya, ukiyachukua matawi ukapaka hapa hivi, unaweza ukapaka kwa chini, kapaka, utaona vizuri hapa kuna rangi nyekundu, au nikapaka katika vidole vyangu hivi kama unavyoangalia, unapaka vidole vyangu, unapaka paka, unaanza kuona rangi nyekundu inabadilika, unaona? Sasa hii rangi inabadilika, hii inabadilika na kuwa nyekundu. Hii ni dawa. Badilika katika vidole vyako vinakuwa vyekundu kama unavyoangalia, vidole vyangu vimekuwa vyekundu. Sasa jiulize, wewe mti unabadilisha mikono inakuwa mekundu. Una maajabu sana huo. Ukijipaka kama unaenda sehemu, wewe ni binti au wewe mwanaume, sana sana binti, niongeleze binti. Ukijipaka mti huu binti mwanamke au binti ambaye hujaolewa, ukapaka kwa manuizi kwamba naenda sehemu fulani au kwa mtu fulani nitakachoongea naye nielewe. Na ukweli ukienda naye kuongea jambo atakuelewa haraka na atakusikiliza. Na atakuelewa mpenzi wako unamuomba hela anakuwa mgumu. Ukipaka dawa hii ukaenda kwake lazima atakupa, kama ni pesa alikuwa ni mgumu wa kutokupa, alikuwa mnakaa naye lakini anakuwa ni mzito kutokupa. Ile ukienda anakuambia kesho jipake hii dawa, ukienda atakupa hela unayohitaji. Na pia mti huu kama nilivyowaeleza ni kinga nzuri na ni dawa nzuri sana ya kuoga, kuondoa mikosi balaa, na ni mti ambao unafunga maswala na unafungua. Sasa kama nilivyowaeleza, hii ni dawa ukihitaji unaipata kwangu. Kufunga, inafunga wachawi, inafunga watu wabaya, na pia ni kinga kuwa nayo mfukoni kama nilivyowaeleza. Na pia tena ni nzuri, unaweza ukapaka ukawa kama rangi au ukafikiri ni kitu fulani rangi umejipaka kwenye mikono yako, lakini kinawa tu imeshaisha. Ni dawa ya maajabu na ina nguvu. Shukrani, Mwenyezi Mungu awabariki na mpendelee kufuatilia katika YouTube yangu, naandika Dr. Sharifu Sharifu. Namba zangu za simu 0745382890, 0745382890. Ukiwa na tatizo lolote la kinga, la mapenzi, lolote na kuhangaisha, basi nione au nipigie simu kama nilivyokutajia hapo mbele yetu. Naona kuna katani na hilo lina kazi nyingi, na hili ni la porini. Ukichukua katani hilo, ukachukua mizizi yake hiyo hapo, ukaitoa, ukachemsha, kama una kaswende, una kisonono kibaya kinakusumbua, dawa nzuri ya kuondosha. Unatumia kikombe kimoja asubuhi na jioni, na hali yako inarudi vizuri. Na ni mti wenye maajabu. Huo mti unaweza ukatengeneza nyoka una ukamtumia, na ila nitawajuza siku zingine, lakini inshallah riziki na machache niliwapatia. Niko porini leo na nawaletea mavitu mazuri na nawaletea mambo mengi. Uwe na jamaa yako, rafiki yako ana shida mbalimbali, basi wasiliana na mimi, usipate usumbufu wala shida yoyote. Mwenyezi Mungu awabariki.